الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا محمدا عبده ورسوله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. معاشر المسلمين، إن شاء الله tumekutana tena katika darasa letu la hadithi, na kitabu tulichonacho ni Bulughul Maram, na mlango ambao tuliusoma majuzi na hatukuweza kuzimaliza hadithi zake ni Babul Ghusli wa Hukmu Aljunubi. Insha Allah tutaendelea leo na pale tulipoachia juzi tutasomewa kama ada na tutaeleza kwa kile kiasi ambacho Mwenyezi Mungu atatuafikia. Bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa an Samurah ibn Jundub radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man tawaddaa yawm al-jum'ati fabiha wa ni'mat wa man ightasala fal-ghuslu afdal. Rawahu al-khamsatu wa hasanahu at-Tirmidhi.
Wa an Aisha wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu wa an Abi Hurairata fi qissati Thumama ibn Uthal. Ndio hadithi tunayoanza leo.
Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu fi qissati Thumama ibn Uthal عندما أسلم وأمره النبي صلى الله عليه وسلم أن يغتسل. رواه عبد الرزاق وأصله متفق عليه.
Wa an Abi Hurairata, imepokewa na Sayyidina Abi Huraira radhiyallahu anhu fi qissati Thumamata ibn Uthal, katika kisa cha Thumama ibn Uthal, indama aslama, wakati aliposilimu, wa amarahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na akamwamrisha yeye Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam an yaghtasila, aoge. Rawahu Abdurrazzaq, ameipokea hadithi hii Abdurrazzaq, wa asluhu, na asili yake muttafaqun alayhi, imepokewa na alimamu al-Bukhari na alimamu Muslim. Wa an Abi Hurairata, imepokewa na Sayyidina Abi Huraira radhiyallahu anhu fi qissati Thumamata ibn Uthal, katika kisa cha Thumama ibn Uthal. Thumama ibn Uthal ambaye ilikuwa ni sayyidu Bani Hanifa. Mtume sallallahu alayhi wasallam alituma kikosi kiende katika baadhi ya maeneo kikafanye fathi, kiwaingize watu katika Uislamu. Kikosi kilikuwa kikiongozwa na Muhammad ibn Maslama. Kikosi kile kilipokwenda, wakati charudi, kilipita kikamteka Thumama ibn Uthal. Thumama ibn Uthal ni kiongozi katika kabila la Bani Hanifa. Na Thumama ibn Uthal alishikwa mateka, lakini alikuwa yuenda umra, yuenda Maka kufanya umra.
Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoingia msikitini akamkuta Thumama amefungwa mateka, amefungwa na kipia cha msikiti. Mtume alayhi salamu akauliza ana nini? Akaelezwa, tumemteka ya Rasulullah. Mtume akawaambia, mwajua muliyemteka, muliyemshika mateka ni sayyidu qaumihi, ni bwana kwa watu wake. Kisha Mtume akamwambia Thumama, akamwambia silimu. Mtume alimuuliza madha indaka, una kitu gani Thumama? Thumama akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, in taqtul taqtul dha damin wa in tan'am tan'am ala shakir, ukiniua umeua mtu mwenye familia, yani mtu ambaye ana jamaa zake. Na wengine wasema in taqtul taqtul dha damin, ukiniua umeua mtu ambaye ana kisasi yustahiki kuuliwa. Wa in tan'am tan'am ala shakir, na ikiwa utaniachilia usiniue basi wamwacha mtu ambaye atakushukuru. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwacha. Bali katika riwaya nyingine Mtume akamwambia maswahaba mfungueni, akapewa chakula Thumama ibn Uthal. Siku ya pili Mtume akamrudia tena akamwambia kitu gani kiko kwako? Majibu yake akawa ni yale yale ya jana aliyomjibu Mtume Muhammad. Mtume alayhi salamu akamwacha. Siku ya tatu Mtume akamuuliza tena kuna kitu gani? Majibu yakawa ni yale yale. Siku hii ya tatu Mtume alayhi salam akamwambia maswahaba mfungueni na mumuache aende zake. Thumama ibn Uthal akafunguliwa, akaondoka, akaenda mahali kando kidogo, kisha akarudi mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam akapiga shahada. Wengine walisema amekwenda mahali akaoga, kisha akaja mbele ya Mtume yusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Alipoulizwa Thumama, mbona hukusilimu katika zile siku ulizoambiwa na Mtume usilimu? Akasema, lau ningelisilimu wakati ule ningelionekana nimesilimu naogopa upanga, lakini nilitaka niachwe huru nisilimu kwa mapenzi yangu mimi mwenyewe. Kisha akamwambia Mtume maneno maarufu, akamwambia wallahi, katika ardhi hii hakukuweko na uso naochukia kuliko uso wako, lakini leo hakuna uso ninaoupenda kuliko uso wako. Katika ardhi hii hakuna mji ninaochukia kuliko mji wako, na hakuna mji ninaoupenda sasa kuliko mji wako. Kisha akamwambia Mtume, na Makureishi watanitambua mimi, naomba uniruhusu niende zangu umra. Kisa chake ni kirefu, na ni kweli Makureishi walimtambua kwa kuwa aliwafungia biashara mpaka wakalalamika kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Katika hadithi hii ya Thumama ibn Uthal kuna mambo mengi ambayo mtu akitaka kuyasoma atayasoma katika tabia ya Mtume, katika haki za wafungwa, haki za watu walioshikwa mateka, uzuri wa Uislamu katika kuamiliana na watu ambao ni mateka, yote utayapata. Lakini ushahidi wetu katika hadithi hii ni hapa Sayyiduna Abu Huraira aliposema fi qissati Thumama ibn Uthal indama aslama, indama, wakati aliposilimu, wa amarahu an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallam an yaghtasila, na Mtume akamwamrisha Thumama ibn Uthal aoge. Sasa swali ambalo kwamba huja, Mtume alimwamrisha Thumama aoge. Je, kuoga mtu aliyesilimu ni lazima? Je, mtu ambaye amesilimu asipooga kwa nia ya kujitahirisha na kutoka katika ukafiri kuingia katika Uislamu, je, osho lake halitoswilihi? Hapa ulamai wamekhalifiana.
Kuna wale waonao kwamba kuoga kwa mtu aliyesilimu ni lazima. Kuna wale wanaoona kuwa ni lazima mtu akisilimu aoge, ambao ndio madhhabi ya Imamu Ahmad ibn Hanbal. Madhhabi yake mtu akishakusilimu huwa ni lazima aende akaoge. Nia atakayotia ni nia ya kutoka katika ukafiri kuingia katika Uislamu, kwa sababu alipokuwa kafiri aliundama, hakuoga janaba, si ndio? Alipokuwa kafiri alifanya mambo kadhaa wa kadhaa, hakuoga janaba. Leo amesilimu, ni jukumu letu kwanza tumwambie aoge kwa nia ya kutoka katika ukafiri kuingia katika nini? Katika Uislamu. Hii ni kauli ya Imamu Ahmad ibn Hanbal. Kuna kauli nyingine ya madhhabi yanayoitwa Hadawiya, madhhabi maarufu. Hawa wao waona hivi kuwa ni lazima aoge ikiwa aliwahi kuwa na janaba na hakuoga janaba. Mtu akisilimu kwao ni kuwa ikiwa aliwahi kuwa na janaba, basi mtu kama huyu ni lazima aoge. Tafsiri yake, ikiwa hakuwahi kuwa na janaba, kwa wao si lazima aoge. Madhhab ya al-Imamu Shafi'i rahimahullah, ambao ndio madhhabi tunayofuata sisi, ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema al-Islamu yajubu ma qablahu. Alipokuja Sayyiduna Khalid ibn al-Walid mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam akasilimu, na Sayyiduna Khalid alisilimu pamoja na Sayyiduna Amr ibn al-As siku moja. Sayyiduna Khalid akamuuliza Mtume, ya Rasulullah, je, yale matukio ambayo mimi nimeyafanya huku nyuma ya kuwadhuru Waislamu, kwa mfano katika vita vya Uhud, Sayyiduna Khalid ndio sababu ya Waislamu kupigwa na matukio kadhaa wa kadhaa. Amwambia Mtume, je, Mwenyezi Mungu ataniadhibu kwa haya ambayo niliyafanya? Mtume alimwambia, alislamu yajubu ma qablahu, Uislamu hufuta makosa yaliyokuwa kabla ya Uislamu. Kwa hivyo mtu akishakusilimu kwa hadithi ya Mtume ni kuwa mtu yule yale yote aliyoyafanya kabla hajasilimu yote yamefutwa, yote yameondoka, yuanza kitabu kipya. Kwa lugha nyingine ni kama ndio amezaliwa upya mtu kama yule. Madhhabi ya Imamu Shafi'i yasema neno alislamu yajubu ma qablahu ni kwamba Uislamu umeyafuta yote. Kwa hivyo hata kama alikuwa na janaba, pia hilo janaba limefutwa kwa kuwa yeye amesilimu. Kwa hivyo mtu kama huyu yeye ataanza hapo kwenda mbele. Kwa hivyo kwa madhhabi ya Imamu Shafi'i, kuoga baada ya mtu kusilimu si lazima. Kuoga baada ya mtu kusilimu si lazima. Ukisoma katika Al-Ghayatu wat-Taqrib, katika Al-Ightisalatu al-Masnuna, katika maosho ambayo ni sunna, moja ameeleza ni wakati mtu akisilimu ni sunna aoge, si lazima, ni sunna kwa sababu hadithi hizi ambazo zimetangulia kama hii ya Mtume kumwamrisha Thumama, hadithi hii wanazuoni wasema amri yake ni amri ya nadbi, sio amri ya wujubi. Wallahu a'lam. Soma hadithi nyingine.
وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: غسل يوم الجمعة واجب على كل محتلم. أخرجه السبعة.
Wa an Abi Sa'id al-Khudri, na imepokewa na Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, kuwa mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani, qal, amesema ghuslu yaumil jumuati, osho la siku ya Ijumaa, wajibun, ni lazima, Ala kulli muhtalimin, juu ya kila aliyeota. Kuota manake ni kila aliyebalighi. Kila aliyebalighi ni wajibu kwake yeye ikifika siku ya Ijumaa kuoga mtu kama huyu. Akhrajahu as-sab'atu, wameitoa hadithi hii isnadi yake maimamu saba, ambao mkisoma mwanzo wa kitabu chetu Bulughul Marami watu kama hawa mtawaona maimamu saba ni kina nani. Ghuslu yaumil jumuati wajib. Katika darasa letu la juzi tulizungumza masala ya kuoga Ijumaa, tukasema ulama wametofautiana. Kuna wale wanaoona kuwa kuoga siku ya Ijumaa ni lazima, na ikiwa mtu hakuoga siku ya Ijumaa atapata madhambi. Na kuna wale wanaoona kuwa kuoga siku ya Ijumaa si lazima, ni sunna. Wale wanaoona kuwa kuoga siku ya Ijumaa ni lazima, miongoni mwa hadithi waliotegemea ni hii ambayo tuko nayo hivi sasa. Wanaoona kuwa kuoga siku ya Ijumaa ni lazima kina nani? Ni madhhabi ya Daudu Dhahiri. Hawa waona kuoga siku ya Ijumaa ni lazima, wakati mtu akienda msikitini aoge, kisha ndiyo baadaye aelekee msikitini. Wale wanaoona kuwa kuoga siku ya Ijumaa si lazima, wametegemea hadithi gani? Wametegemea hadithi ambayo itafuata baada ya hadithi hii kuonyesha ya kwamba si lazima kuoga siku ya Ijumaa. Soma hadithi.
وعن سمرة بن جندب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من توضأ يوم الجمعة فبها ونعمت، ومن اغتسل فالغسل أفضل. رواه الخمسة وحسنه الترمذي.
Wa an Samurata ibn Jundab, imepokewa na Samura ibn Jundab radhiyallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, kala amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani, man tawaddaa yawma aljumuati, yoyote mwenye kutawadhi siku ya Ijumaa, fabiha, basi kwa sunna amechukua, wa ni'mat, na neema ya kuoga ni kuoga siku ya Ijumaa, wa ni'mat, na neema ya kutawadhi ni kutawadhi siku ya Ijumaa, wa man ightasala, na yoyote mwenye kuoga, falghuslu, kuoga, afdalu, ni bora zaidi. Rawahu al-khamsatu, wameipokea hadithi hii maimamu watano. Wa hasanahu at-Tirmidhi, na al-Imamu at-Tirmidhi amesema hadithi hii ni hasan. Hadithi hasan mwajua ni ile ambayo kwamba imekosa sharti moja katika shuruti za sihatul hadith. Shurutu sihatul hadith ni tano. Sasa hasan ni ile ambayo imekosa moja kati ya shuruti hizo tano. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man tawaddaa yawmal jumuati, man tawaddaa yawmal jumuati, yoyote atakayetawadhi siku ya Ijumaa, fabiha, basi kwa sunna amechukua, manake amefuata mwendo wa Mtume. Wa ni'mat, na neema ya sunna ni kutawadhi siku ya Ijumaa. Wa man ightasala, na atakayeoga, falghuslu afdal, kuoga ni bora zaidi. Hadithi hii ndio ile tuliyozungumza hapa nyuma kuwa ndio tegemezi la wale wanaoona ya kuwa kuoga siku ya Ijumaa sio nini, si lazima, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man tawaddaa yawma aljum'ati fabiha wa ni'mat wa man ightasala falghuslu afdal. Anaposema alghuslu afdal, kuoga ni bora zaidi, ina maana ukienda Ijumaa bila ya kuoga hupati madhambi, lakini umeacha ile aulawiya, umeacha lile ambalo kwamba ni bora zaidi hukulifanya. Swali ambalo kwamba litakuja, kuoga ni sunna siku ya Ijumaa.
Mbona Mtume sallallahu alayhi wasallam amefadhilisha kuoga juu ya kutawadhi? Mtume asema man tawaddaa yawma aljum'ati fabiha wa ni'mat wa man ightasala falghuslu afdal, kama kuonyesha ya kwamba kuoga siku ya Ijumaa ni bora zaidi kuliko nini? Kutawadhi. Wakati katika kaida za kiusuli alfardhu aula minan nafli, siku zote faradhi ni bora kuliko nini? Kuliko sunna. Na kuoga ni sunna, kutawadhi ni faradhi. Imekuwaje Mtume akaichukua sunna akasema walghuslu afdal, akaiacha faradhi ikawa iko chini ya kuoga, wakati faradhi ni lazima? Kutawadhi ni faradhi, wala masala haya yasionyeshe kwamba kuoga ni bora kuliko kutawadhi, hasha wakalla. Bali ulamai katika kuizungumza wasema alichokikusudia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kuwa siku ya Ijumaa kutawadhi peke yake bila ya kuoga na kuoga na kutawadhi ni bora zaidi kuliko kutawadhi peke yake bila ya kuoga. Kwa hivyo utaiona ile afdalia ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salam, amefadhilisha kwa upande wa kuoga na kutawadhi. Yani siku ya Ijumaa ukioga kisha ukatawadhi ukaenda msikitini kuswali ni bora zaidi kuliko yule ambaye ametawadhi peke yake bila ya kufanya nini? Bila ya kuoga. Kwa hivyo itakuwa afdalia iko kwa namna kama hii ambayo ulama wameizungumza. Ni sawa na kusema man tawaddaa waghtasala fahuwa afdal mimman tawaddaa faqat, kuliko yule ambaye ametawadhi peke yake. Kwa hivyo katika ikhtilafu ya ulama ya kuoga siku ya Ijumaa, katika darasa yetu ya juzi tulisema ya kuwa kauli yenye nguvu kwa ulama ni kuwa siku ya Ijumaa kuoga ni sunna, si lazima. Lakini sunna hii ya kuoga siku ya Ijumaa ni miongoni mwa sunna ambazo ni muakada, ni miongoni mwa sunna ambazo zimekokotezwa sana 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 sana. Na sunna iliyokokotezwa huwa si uzuri mtu kuiacha. Kwa hivyo si uzuri mtu siku ya Ijumaa yuaja msikitini kuoga na ila hali aja msikitini kuswali na ila hali kuoga ameoga kuanzia siku tatu zilizopita, au mtu ameoga jana yuaja leo. La, sunna iliyokokotezwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man idha jaa ahadukumul jumu'ata falyaghtasil, mmoja wenu akija kwa ajili ya swala ya Ijumaa basi falyaghtasil, mtu kama huyu ni aoge. Miongoni mwa hadithi za Mtume zinazoonyesha sunna ya kuoga siku ya Ijumaa ni hadithi ya Imamu Muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, man tawaddaa fa ahsana alwudhu'a thumma ata aljum'ata fastama'a wa ansata ghufira lahu ma baina aljum'ati ila aljum'ati. Mtume asema atakayetawadhi siku ya Ijumaa, hakuzungumza kuoga, atakayetawadhi na udhu wake akaufanya mzuri. Udhu kuufanya vizuri ni alisbaghu ala almakarihi, manake ni viungo vyote mpaka vile ambavyo kwamba havipendi maji, kila kiungo kipate maji. Mtume asema kisha akaja Ijumaa msikitini, akiingia Ijumaa akapulika, manake akaisikiza khutba, hakuzungumza mpaka watu wakaswali Ijumaa. Mtume asema ghufira lahu ma baina aljumuati ila aljumua, husamehewa madhambi yaliyoko kati ya Ijumaa mpaka Ijumaa nyingine, wa ziyadati thalathati ayyam, na ziada ya siku tatu katika siku ambazo kwamba ziko mbele yake, pia mtu kama huyu atasamehewa madhambi yake. Kwa hivyo ni sunna, lakini tumesema ni sunna ambayo haifai Muislamu kuiacha.
Ni miongoni mwa sunna ambazo ni muakada kuoga siku ya Ijumaa. Wallahu a'lam.
وعن علي رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرئنا القرآن ما لم يكن جنبا. رواه الخمسة، وهذا لفظ الترمذي، وصححه وحسنه ابن حبان.
Wa an Ali radhiyallahu anhu qala, amesema qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani, yuqri'una alqur'ana, akitusomea sisi Qur'an, ma lam yakun junuba, mwida hajakuwa ni mwenye janaba. Wa hadha lafdhu Tirmidhi, hili ni tamshi la Imamu Tirmidhi. Wa hasanahu wa sahahahu, ameifanya sahihi al-Imamu Tirmidhi. Wa hasanahu Ibn Hibban, al-Imamu Ibn Hibban yeye amesema hadithi hii ni hasan, na kila mmoja imetegemea zile riwayat ambazo ameipokea hadithi kama hii. Alimamu Ali karramallahu ta'ala wajhahu asema kana Rasulullahi, alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, yuqari'una alqur'ana, akitusomea sisi Qur'an, ma lam yakun junuba, mwida hajakuwa ni mwenye janaba. Katika hadithi hii tumeelewa ya kuwa mtu akiwa na janaba hasomi nini? Hasomi Qur'an. Na ndivyo vinavyozungumza vitabu vyetu vya fiqhi. Vitabu vya fiqhi ukivisoma, ukisoma mlango wa janaba utaona wameandika wayahrumu ala aljunubi, si ndio? Kadhaa wa kadhaa wa kadhaa. Akiwa ni masala ya hedhi utaona wayahrumu ala alhaidhi wanufasai, ni haramu kwa mwanamke mwenye hedhi na mwenye nifasi, kadhaa kadhaa. Na katika jumla wanayoyaandika ulamai katika vitabu kwa mwenye janaba, mwenye hedhi, mwenye nifasi, katika jumla wanayoyaandika ni qiraatul Qur'an, kuisoma Qur'an. Sasa ndugu zangu, katika masala haya kuna ikhtilafu. Kwanza kabisa, kabla ya kuizungumza ikhtilafu, kutoisoma Qur'ani au uharamu wa kuisoma Qur'ani kwa mwenye janaba na mwanamke mwenye hedhi na mwenye nifasi, hii sirai ya mmoja katika ulamai, sirai ya mmoja katika ulamai, bal yaweza kufika ni ijma'i ya ulama, yakaribia kuwa ni ijma'i ya ulama. Lakini maimamu wote wanne wa fiqhi, ukianzia kwa Imam Maliki uje kwa al-Imamu al-A'zam Abu Hanifa, al-Imamu Shafi'i, al-Imamu Ahmad ibn Hanbal, wote katika fiqhi zao mwenye janaba hasomi Qur'an, mwenye hedhi hasomi Qur'an, mwenye nifasi hasomi Qur'an. Hawa ni maimamu wanne. Maimamu wakubwa waliokuja baada yao wote msimamo ni kuwa mwenye janaba hasomi nini? Hasomi Qur'an. Hata nilikuwa nikiangalia masala haya ni mpaka rai ya ulamai wa Kiwahabi wote msimamo kwa mwenye janaba hasomi Qur'an. Rai ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, aljunubu la yaqra'u al-Qur'an. Rai ya Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen, mmoja katika wanazuoni wakubwa wa Kisuudia, Mwenyezi Mungu amrahamu, pia naye katika rai zao mwenye janaba hasomi Qur'an. Rai ya Ibn Baz, wote hawa tunaowataja ni ulamai wamefariki miaka michache tu iliyopita katika ulamai wa Kisuudia, na wote hawa msimamo wao mwenye janaba na mwenye hedhi na mwenye nifasi hawasomi Qur'an. Lakini leo tatizo liliyoko ni kwamba wanawake wapewa fatwa, wanawake wapewa fatwa Ya kwamba aweza kusoma Qur'an akiwa katika ada yake, mwida ile Qur'ani hajaishika. Na haya ni mambo yazunguka sana na fatwa kutoka. Fatwa hizi zimekhalifu akwali za ulamai ambazo kwamba tumezitaja. Wanazuoni ambao kidogo wame zitoa illa hizi hadithi, baadhi ya ulama miongoni mwao ni kwamba hichi ni kitendo cha Mtume, hichi ni kitendo, na kuna ikhtilafu katika afaali za Bwana Mtume Muhammad na katika zile zinazoitwa al-ahwal al-khassatu bihi. Ulamai wa usuli katika mlango wa al-am wal-khas wasema kitendo cha Mtume sallallahu alayhi wasallam chafidisha hukmu taban, lakini hakifidishi umum. Kitendo cha Mtume hakifidishi nini? Hakifidishi umumi. Na miongoni mwa vitendo vya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ambavyo wamevizungumza ulamai ni hii ya kwamba Mtume yeye mwenyewe kana la yaqra'u al-Qur'ana, Mtume alikuwa hasomi Qur'ani ikiwa na janaba. Sasa je, kitendo hichi ni Mtume tu au chaingia kwa mtu mwingine? Kwa hivyo utaona ile ikhtilafu ya ulamai katika masala haya, lakini kauli ya Imamu Shafi'i rahimahullah ni pale aliposema ya kuwa masala haya ukiangalia dalili inayozungumza ni kwamba mtu akiwa katika hali ya janaba, mtu kama yule hafai kusoma Qur'ani mpaka awe ni mwenye kujitwahirisha. Anachoweza kukisoma ni ikiwa anachokisoma ni uradi. Kuna kusoma Qur'ani na kuna kusoma Qur'ani kwamba ni uradi. Kwa mfano, baada alfajiri uradi wangu mimi husoma qul huwallahu 3, qul a'udhu birabbil falaq 3, qul a'udhu birabbin nasi 3. Huu ni uradi. Kwa hivyo inapofika siku ile ambayo mtu ana janaba, ikiwa yuwazisoma hizi kwa nia ya kwamba ni Qur'ani ni makosa, lakini ikiwa yuwasoma kwa nia ya kwamba ni uradi wake wa kila siku kusoma, mtu kama huyu atahesabiwa kwamba yuwasoma uradi, hasomi nini? Hasomi Qur'an, kwa sababu mategemeo na mzunguko wa mambo yote ni nia ya yule mwenye kuisoma. Kwa hivyo ufupi wa masala haya ni kuwa ni makosa, na ni kama Mtume sallallahu alaihi wasallam tulivyoona katika hadithi ya kwamba mwenye janaba Mtume alaihi salamu alikuwa hasomi Qur'an. Na ndio utaona katika sherehe ya hadithi ulamai wasema kuwa hadithi hii ni asrahu fi dalili ala tahrimi alqiraati ala aljunubi min hadithi albab. Yani kupitia kwa hadithi ya mlango huu ambao tuisoma hadithi hii, wenyewe wasema yako wazi masala haya kwamba ni haramu mtu kuisoma Qur'ani ikiwa mtu kama huyu yuko katika hali kama hii. Wallahu a'lam.
وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أتى أحدكم أهله ثم أراد أن يعود فليتوضأ بينهما وضوءا. رواه مسلم. زاد الحاكم: فإنه أنشط للعود.
وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أتى أحدكم أهله، إذا أتى أحدكم أهله, zama mmoja wenu akimwendea mkewe, thumma arada an yauda, kisha akataka kurudi, faliyatawadda, atawadhi, bainahuma, kati ya mara hizo mbili, wudhuan, udhu. Rawahu Muslimun. Zada alhakimu, amezidisha alimamu alhakim, fa innahu, hakika huko kurudi, anshatu lilaudi, ni kwenye kutia nishati zaidi ya kurudi.
Abi Sa'id al-Khudri asema, Mtume asema, idha ata ahadukum ahlahu, zama mmoja wenu akimwendea mkewe, akistarehe na mkewe, thumma arada an yauda, kisha akataka kurudi mara nyingine kustarehe tena na mkewe kwa wakati ule ule bila ya kuoga. Anachokimaanisha Mtume bila ya kuoga, yani umemuundama ahali yako, wataka kurudi mara ya pili na hutaki katikati yake kuoga. Mtume asema faliyatawadda bainahuma wudhuan, basi atawadhi kati ya hizo mbili wudhuan, udhu. Mtume ameifanyia taukidi, maana yake atawadhi udhu wa kama kwamba yuwataka kwenda kuswali, udhu ule ule wa kawaida, madhmadha, istinshaqi, aoshe mikono, aoshe uso, kipaji cha uso, kama kwamba yuwataka kwenda kufanya nini? Kuswali. Mtume asema katika riwaya ya Imamu al-Hakim, Mtume asema fa innahu anshatu lilaudi, jambo hilo hutia nishati zaidi katika kuregea. Sasa hadithi hii twatoa ushahidi kwamba mtu aweza akawa na majanaba, aweza akawa na janaba mara mbili akaoga mara ngapi? Mara moja. Kwa sababu mtu yuko na ahli yake, ameundama mara ya kwanza, akarudi mara ya pili akaundama, kisha wakati wa kuoga janaba ataoga mara ngapi? Mara moja tu, kwa sababu kaida ya fiqh yasema almukabbaru la yukabbar, ambacho ni kikubwa hakiongezwi tena kikawa nini? Kikawa kikubwa. Kwa hivyo hakuna mtu kusema mimi naoga majanaba mawili au vipi nitaoga majanaba mawili kwa wakati mmoja. La, janaba mtu huoga mara moja, hata kama na janaba tatu nne, akioga ataoga mara moja. Na ndiyo maana ukisoma hizi hadithi utaona kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kimehtilafiana. Iko hadithi katika hii Bulughul Marami mwisho mwisho katika mlango wa muashara katika masala ya nikah, kuna hadithi kwamba Mtume alayhi salatu wassalam kwa siku moja alistarehe na wakeze wote. Iko hadithi hii kwamba Mtume alayhi salam kwa siku moja aliwazungukia wakeze wote, akastarehe na huyu, alipotoka kwake akaenda kwa huyu akastarehe naye, akatoka akaenda kwa yule, mpaka wakeze tisia wote akastarehe nao. Kisha Mtume akaoga mara ngapi? Mara moja tu, hakuoga mara tisia, kwa sababu ameundama mara ngapi? Mara tisia. Hadithi kama hii iko, lakini alichokizungumza Mtume fa innahu anshatu lilaudi. Kwa hivyo masala haya yako kwa namna hii kwamba mtu aweza akawa janaba zaidi ya moja na akatawadhi. Namna hiyo hiyo mwanamke si lazima, mathalan mwanamke ameunda mwanamumewe, baada ya kumaliza kuundamwa hajakwenda kuoga akapata damu yake, siku akitwahirika ataoga mara moja tu, kwa sababu ahkami za kuoga janaba na ahkami za kuoga kujitwahirisha na ada yake ni moja. Haitokuwa mwanamke huyu aoge, sasa nimeoga nimeondosha ile janaba niliyokuwa nalo, sasa nimeoga nimeondosha ada niliyokuwa nayo ya mwezi. La, almukabbaru la yukabbar. Nataraji insha Allah hizi ndizo hadithi ambazo kwa leo Mwenyezi Mungu ametuafikia kuzisoma. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.